Mimi nataka kusema kwanza kwa viongozi wetu wa Western wako hapa. Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Kibra na mimi nilikuwa kwanza kusema Wanyonyi apewe nini ticket. Sisi kama wana ODM na watu wa mkoa wa Magharibi, sisi tuko kwa ODM, hatuko kwa wale wengine ambao walituacha wakaenda kwa chama zingine. Tim amekufa na chama, yeye ndiye the only candidate ambaye aliapply. Hata kama walimuita jana wakaongelesha yeye, yeye ako na wafuasi walikuwa nyuma yake ambao walikuwa wanamuunga mkono akuwe gavana wa Nairobi. Na sisi kama watu wa ODM, Waluhya ambaye tuko kwa ODM, cheki yetu ama ile kati yetu ama share yetu ilikuwa inatokana kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi, kwa sababu kiti ya president imeshaenda, kiti ya deputy president itaenda, kiti ambao Waluhya tuliomba ni kiti ya gavana. Hatutaki kiti kingine, hata afadhali kiti kingine wachukue, watupatie team gavana na tuende mbele. Mnaunga mkono? Tuna appeal kwa baba ambaye ni party leader, tuna appeal kwa President Uhuru Muigai Kenyatta. Hata kama walikutana na timu jana wakaongea, pengine timu hakuwa amekubaliana nayo, akaja akaongea na wafuasi wake. Sisi ambaye tulikuwa tunamuunga mkono tumesema hiyo ni la. Igathe amekuja juzi, timu amekuwa kwa muda. Sisi tunasema aenda arudi ground kwanza, la sivyo waweke timu na Igathe kwa nomination joint na Azimio, alafu apigane huko mbele. Lakini sisi Waluhya tunataka kiti ya gavana. Walio tunakubaliana hapo, tuonyeshe kwa mikono. Kwa hivyo mambo mengine hatutaenda sana leo, ni kusema Tim apewe tiketi yake ya chama, aende atafute running mate wake, aanze push election zetu to 22nd ambayo ni Friday. Between saa hii na 22nd wapatie team ticket. Wangapi mnakubaliana hivyo? Mnakubali? Na sisi tunasema Waluhya wako kwa chama ya ODM na tunaunga mkono Raila Amolo Odinga, Nairobi governor Tim Wanyonyi. Mungu awabariki sana.
Haya, wacha nimalize kwa mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, mimi nataka kuwahakikishia jamii ya Mulembe ambayo iko hapa leo ya kwamba ile shida imetukumba jana haijatoka ndani ya chama cha ODM. Mimi kama SG tulipoanza hii safari na ndugu yangu Tim, tumezidi kuomba viongozi wote waliomo ndani ya Azimio la Umoja hapa Nairobi. Sisi hatuna shida, kila chama isimamishe mtu yake. Tim Wanyonyi was the only applicant wa kiti ya governor Nairobi. Shida ya kutompea ticket si ndani ya ODM. Ni rafiki zetu ndani ya Azimio wanasema tungoje kwanza, sijui wanaongea nini. Sasa mimi, sikiliza, mimi mwenyewe ni secretary general na ticket yangu ya Senate haijakuja. Sasa wewe unasema haya, jambo ambalo nataka kusema, wacha tusikizane, wacha tusikizane, wacha tusikizane. Haya, tusikizane. Ujumbe ambayo mmetoa kwa chama, mmesema ya kwamba mnataka certificate ipeanwe kwa timu, si ndio? Hiyo ujumbe imefikia baba, anatizama hapa live, anatizama hapa live. Na vile Mheshimiwa Lando amesema, sisi tunataka watu waheshimiane ndani ya huu muungano. Kama chama yako haina candidate, usitulazimishie mtu ambaye hawezi kushinda uchaguzi. Sisi tunaamini kwamba gavana ambaye anaweza kufanya hiyo kazi ni Mheshimiwa Tim